Sasa ni is my joy tuweze kuamka. Shukuru Mungu. Si kuombea mahitaji. Mimi sijakwambia uombee school fees, uombee sijui chakula, ulala njaa. Sasa we worship God not because of what he has done. Hebu nisikizeni vizuri. We worship God not because of what he has or has not done. Not because of what he has or has not done, but because of who he is. He is the King of Kings. He is the Lord of Lords. He is the Alpha and the Omega. He is our creator. He is the beginning and the end. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Let us worship such a God. He is the everlasting. He is eternal. He is omnipresent. He is omnificent. All knowing. Hata kabla hujamwambia unahitaji nguo mpya, already anajua. Hallelujah.
Amen.
That is why it is called a kingdom and not a democratic government. Inaitwa kingdom. Na kingdom, wale subjects wa ile kingdom, the king cares about the subjects of those kingdom. We are the subject of the kingdom. Hallelujah.
Amen.
You don't tell a king. Ukienda Saudi Arabia, utaambia mfalme ati watu fulani walilala njaa. It is up to the king. Hallelujah. Only in democratic societies wanasema God, everybody for himself, God for us all. That is a democratic society. Lakini in a kingship, the king takes care of his subjects, and the subjects pays loyalty to the king. Hallelujah.
Amen.
So ours is not a democratic state where we say everybody for himself and God for us all. Ours is a kingship. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So asubuhi ya leo ninataka kutia kila mmoja moyo ya kwamba unapoenda mbele za Mungu usianze kutaja mahitaji yako. Ambia Mungu, you have 100 reasons to thank God. You have 101 ama 1001 reasons to thank God. Thank you for good health. Thank you for good feet that I'm able to put on a shoe. Hata kama imeraruka, lakini at least I had the foot. At least niko na miguu. Hata kama nimevaa viatu havijapigwa rangi. At least I have the foot. Na mguu haujafura. Useme ati ulifura kiatu ikashinda kutoshea. Your good health. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaye kila sababu na kumshukuru Mungu. Unaweza kuwa labda vitu havikuja according to your expectation. Kuna vile uliweka matarajio na things didn't turn out to be that way. Especially wale wametoka shule juzi. Kila mmoja alitarajia labda A, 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 A. But for one reason or another you didn't get the A. But whatever you got, yani at least you are alive. Hallelujah. At least you are alive. Hallelujah.
Amen.
Then the Psalms 150 verse 6 inasema kila kiumbe chenye pumzi kimsifu Bwana. Hata yule ako ICU at least ako na pumzi, amsifu Bwana. Yaani I ignore kwamba mimi ni mgonjwa, mimi nimeitishwa bili ya bilioni, mimi niko ICU, at least ako na breath. Let all that has breath praise the Lord. Kiumbe kilicho na pumzi kimsifu Bwana. That is the basic. Yani hiyo ndio minimum. Minimum ya kila mmoja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio minimum ya kila mmoja. Ya kila mmoja at least hakuna mtu hana hiyo. Ninaweza kuwa sina kiatu viwili vya kubadilisha kama wewe, lakini at least nina pumzi. Hallelujah.
Amen.
Tende mbele za Bwana. Kumshukuru Bwana. Na mara nyingine let us forget about yani carryovers. Carryovers zinaitwa hivi. You have not thanked God for your foot, you are asking him for another shoe. Hiyo ni carryover.
Umeweka kiporo, ambie mwenzako usiweke kiporo.
Kwenye kiporo.
Yani you are asking God for a shoe when you in the first place you didn't thank him for the good foot.